Ni zaidi ya kupotea kwa sasa hivi, kama hawajachukua maamuzi ya haraka viongozi au huyo kiongozi ambaye ana uwezo wa kuamua chochote ndani ya Simba, ndio inapotea hivi Simba.
Neno la kumalizia, fainali ya Mapinduzi inawakutanisha Azam pamoja na Yanga, fainali ya Mzizima nyingine hiyo.
Kiukweli nikiongelea mpira, yani ni sichukue ushabiki, hiyo kashachukua Yanga.
Eh?
Kashachukua Yanga, anaenda tu kukamilisha ratiba, kwa sababu ya Azam hana mpira wa kumfunga Yanga. Tusiwe wanafiki, mpira Azam wa kumfunga Yanga, kikombe kimekaa pale, achukue kikombe. Uwezo hana bado, bado hajafikia. Kama ingekuwa ni Azam na Simba hapo ni kidogo ningeongelea mpira, kwa sababu Simba ya sasa hivi na Azam ndio hivyo. Hata Azam wenyewe sasa hivi wametuzidi kila kitu kwa ujinga wetu wenyewe, ila Yanga katuzidi parefu sana sasa hivi.
Amewacha mbali mpaka mnasikitika, mpaka machozi yanatoka.
Yaani kiukweli tuongee tu ni ukweli, ametuacha mbali, ametuacha mbali mno. Mimi hata Yanga akicheza na jiwe, mimi niko lazima nishabikie jiwe, ila kwa sasa hivi maumivu tunayoyapitia tunapaswa sisi tusimame tuongee ukweli, tusiangalie ushabiki.
Engineer Hersi ni kama hamupati usingizi juu yake, mkimuona tu mnajua mwamba huyu hapa huyu.
Yaani kile kichwa kiachane nacho. Yaani kama ingekuwa na ruksa mtu anaweza kuamua kwa msajili mtu gani ndani ya timu fulani, mimi ningewashauri hata viongozi wangu wakamsajili Engineer Hersi aje kukaa pale juu.
Mnamtaka Engineer Hersi Said mumsajili yeye?
Yaani ingekuwa ina uwezekano ningewashauri wasajili kile kichwa kije kukaa pale juu.
Kamchukueni basi, hata Arafat Haji atawasaidia.
Ama kweli sasa hivi tunaweza tukaongelewa kitu chochote kile tukakikubali kwa sababu ya maumivu tunayopitia. Sasa hivi chochote Simba atakachoambiwa ni haki yake kuambiwa.
Jana walikuwa Ikulu kidogo, tukamkuta Mangungu akibadilishana mawazo, labda ataibuka nayo kwenye duru zima la mwenendo mzima wa Simba. Tumemwona akibadilishana mawazo na Arafat Haji.
Yaani katika mtu ambaye simuelewi ni Mangungu. Mimi kama mimi simuelewi kwa sababu gani? Kwanza Mangungu sio mtu wa mpira. Tukiongelea mpira, Mangungu sio mtu wa mpira.
Ni mtu wa mdako au mtu wa lede?
Mangungu ni mtu wa siasa.
Eh?
Mangungu ni politician, sio mtu wa mpira. Watu wanaomjua Mangungu watanielewa kitu gani nakimaanisha. Mangungu sio mtu wa mpira. Mangungu ni politician. Yaani ni mtu ambaye ni mtu wa siasa, mambo ya siasa, hahusiani na habari ya mpira. Ila sisi sasa kwa kupandikiziwa watu tukamwona yule anatufaa, tumweke mwenyekiti atuendeshe. Ila mule hakuna mwana mpira mule.
Ah, masiala.
Hata akae na Guardiola Mangungu hakuna, msitegemee kitu chochote ambacho anaweza kaenda kachukua kwa Guardiola eti akuleteni nyinyi kama funzo. Sauni. Hamna mwana mpira.
Basi mwende mkasome Jangwani, muhamishane nyote wanachama wa Simba na mashabiki, mwende mkasome Jangwani.
Mwanzo tulikuwa tunawaambia watu wa Jangwani waje kusoma Simba. Na ilikuwa kweli Simba ile watu wa Jangwani walikuwa wanapaswa waje kusoma Simba. Ila sasa hivi sisi tunapaswa kubeba mabegi tumfuate Engineer Hersi tukasome.
Jangwani sio mbali, kutoka Msimbazi kwenda Jangwani ni mwendo wa dakika 5, zikizidi sana 10 tu.
Inatuuma sana bro. Sana, yani inaumiza sana. Sasa hivi mpaka tunafikia kuwashabikia wapinzani wetu ama watani wetu au kuwaongelea mazuri watani wetu ni kwa sababu ya vitu wanavyovifanya. Wanafanya vitu vizuri. Inatuuma sisi Simba leo kudhalilika ama kujisikia vibaya kupitia Yanga. Inatuuma mno.
Mkeo anashabikia timu gani?
Isemi familia yangu yote Simba.
Basi huko
familia yangu yote ni Simba. Sio watoto, sio mke, wote ni Simba. Yaani sina Yanga kwangu.
Hauna Yanga kabisa, umekataa.
Yaani sina Yanga kwangu kabisa. Wote mimi nimewamezesha sumu, na sio kama nimewamezesha sumu. Wameipenda Simba mno. Yaani kwa sasa hivi tuna wakati mbovu sana. Kila mtu analilia kivyake, sio mama, sio watoto, sio baba.
Mmekubali kuumia kwa pamoja.
Sasa tutafanya nini tena? Ndio tushaipenda Simba. Hauna namna. Hauwezi kusema eti naweza nikahama timu nikaenda timu fulani. Huo ni uongo. Moyo ukishapenda kitu umependa.
Hamna sehemu ya kujifariji kabisa.
Kujifariji sasa tutajifariji sisi kama familia, tukiamua sasa habari za mpira tuziweke pembeni, tutafocus na life yetu, maisha mengine yanaenda. Lakini kusema habari za mpira, Simba isio wanatuangusha pakubwa sana. Yaani wanafanya hata watoto wangu wakose amani.
Hawana amani kabisa.
Kabisa, wanaipenda Simba vibaya. Vibaya mno.
Wewe tatizo ndio umewachagulia maumivu makali.
Sio kuwachagulia, yani wale, yani iko hivi. Ninachokipenda mimi, wao pia wanakipenda.
Mimi Simba kwangu ni timu sahihi na ndo timu ambayo naiona kwangu mimi inanipa furaha muda wote.
Basi ukifika nyumbani kawapigie wimbo watoroka uje.
Kusema kuambia watoroka uje aisee, hapana, haijafikia huko. Yaani Simba hata iwe mbovu kiasi gani, ndiyo naumia, napitia magumu vibaya mno, najisikia vibaya sana, ila kusema kutoka Simba kwenda Yanga mimi haijafikia bado.
Wapigie tu wimbo watoroka uje, inawezekana wakaingia akilini.
Wale watoto, yani wale watoto ambao tayari washaionja ladha ya Simba, hata uambie nini hawawezi kutoka kwenda timu nyingine.